Bwana karibu, tuko tena kwenye podcast za MZINGA hapa. Sostenes Ndugula langu jina, niko na Gharib Mzinga. Na muda huu nataka tutazame kidogo nafasi za vilabu vya Tanzania kimataifa. Tunafahamu wote wameshafuzu kwenye hatua ya kwanza. Walicheza vizuri kwenye hatua ya awali. Yanga, Simba, Azam, Singida Black Stars tunasubiri kwenye hatua ya kwanza. Je, wataweza kufuzu nafasi hatua ya makundi vilabu vyote vinne? MZINGA yuko hapa, atatupa kiufundi kidogo. MZINGA, uko vizuri eh?
Yeah, alhamdulillah.
Msimu huu yawezekana tukavishuhudia vilabu vinne kutoka Tanzania vyote vipo kwenye hatua ya makundi.
Ni very possible. Inawezekana sana.
Wote wamepata vitombe.
Sio kwa sababu hiyo, kwa sababu ya ubora wa klabu zenyewe.
Sasa
Yes, yani tumepeleka klabu ambazo zimeimarika sana. Navyosema hivyo namaanisha unamwona Simba, no doubt. Yaani tunasubiri surprise. Yaani Simba ikitokea hajaenda ni ile surprise kwamba mpira unadunda bwana.
Na kocha anafukuzwa.
Of course watatimuana wengi. Kwa hiyo Simba imekuwa standard. Young Africans standard.
Standard.
Sawa. Shida ni hawa wawili, Singida na Azam. Sasa kwa nini nasema msimu huu wameimarika? Kwa sababu Azam kama ameshapata mwarobaini so far tunapozungumza. Raundi ya kwanza wameenda vizuri, wamevuka mpaka hapa walipo. Ukiachana tu na timu ambayo wamekutana nayo labda ni ndogo ukilinganisha na wao kwa maana ya KM, yani ndogo namaanisha kwa maana ya ubora wa timu, sio ndogo kwa umri. Kwa ubora Azam wameleta kila kiashiria cha kwenda group stage. Miongoni mwavyo hivyo viashiria, technical staff. Wana Jean Florent Ibenge, ni kocha mkubwa sana kwa Afrika. Nilikwambia miongoni mwa top coaches wa Afrika, huyo yumo, ni kocha ambaye amefanikiwa maeneo mengi yaliyopita. Yaani kwake kuiongoza timu kwenda group stage sio issue. Kwa hiyo wana muongoza njia mzuri, anasaidiwa pale na Anset Makiadi ambaye naye pia ni miongoni mwa makocha wazuri sana kwenye mbinu. Kwenye pitch wana wachezaji wengi wazuri ambao wana exposure, experience ya kucheza michuano ya CAF. Yaani imeongezeka quality. The like of Jephte Kitambala amemuongeza msimu jana tu hapo alikuwa group stage ya Champions League, sio, akiwa na Manyema Union. Lakini wanaye Barakat Himidi ambaye msimu jana pia alikuwa kwenye Confederation group stage akiwa na Club Sfaxien, si ndio? Na wengine mbalimbali ambao wamewaongeza kwenye kikosi chao. Kwa hiyo ni timu ambayo inazungukwa na wachezaji wengi wenye experience, determination yao inaonekana kuwa ni kubwa, wanaipiga picha kubwa sana season hii inayokuja. Kwa hiyo kwa Azam na KMKM, it's obvious naiona Azam kwa asilimia zaidi ya 70 wakienda group stage. Black Stars na wenyewe ni timu changa, ni timu mpya kutoka Ihefu to Singida Black Stars. Wanakwenda kwa mara ya kwanza katika hii michuano. Watu wanachanganya hii na Singida Big Stars ambayo msimu jana walicheza ile preliminary round. Na msimu juzi preliminary round watu wanaihusisha ile. Ile ni Big Stars ambayo baadaye ilikwenda kwa Fountain Gate. Lakini hii ni Ihefu ndio imekuwa Singida Black Stars. Kwa hiyo hii Black Stars yenyewe jina lake ni jipya katika muktadha wa CAF. Lakini quality ambazo wako nazo katika kikosi ni wachezaji ambao wamesha perform, wamefanikiwa. Kocha ambao wako naye ni Miguel Gamondi, ameshafanikiwa hizo level, ameshafika. Sawa. Kwa hiyo huu mjumuisho kwa pamoja na waona Singida Black Stars wakitoboa kwenda katika hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa hoja ya ubora wa vikosi, kabla kuangalia wapinzani wao, ubora wa vikosi vyenyewe kwa timu hizi zote nne zina status ya kuingia group stage.
Kabla hujaondoka hapo hapo kwa Singida Black Stars, ulitazama mechi ya Singida Black Stars na ile alikuwa ni APR,
Na Rayon Sport.
Rayon Sport? Ulitazama eh?
Yes.
Ni quality ya Singida iliamua au Miguel Gamondi kama kocha mbinu ndo iliamua ile mechi?
Sasa ndo quality ya Singida hiyo. Quality ya Singida ni wachezaji pamoja na mbinu. Wale wachezaji wacheze wenyewe ujue. Unaviona vinatokea vile vinaanzia kwa kocha.
Kuna ile wanasema wana wachezaji wazuri. Kwa mfano, unaona leo Yanga kaenda kucheza na labda na Mbinga United. Hata wakinichukua mimi nitamwambia Pacome cheza hapa, Azizi cheza hapo hapo, watafungwa tu Mbinga United.
Wewe unafikiria wewe ukifundisha Singida kwa akili yako unavyodhani wewe itachukua ubingwa, itabakia kwenye ligi? Yaani wewe hapo tukuchukue hapo, una cheti chochote cha ukocha, nikukupa Singida ibaki kwenye ligi.
Nikifundisha Singida. Umenielewa kwanza mimi nilichosema mara ya kwanza hicho. Leo Yanga inaenda kucheza na Mbinga United. Mimi Mbinga United ile. Kesho nikifika asubuhi, namwambia Diarra kaa golini, Israel kaa kulia, Boka kaa kushoto, Baka Jobu kaa hapo, atapigwa Mbiga United goli hata 10. Sijui umenielewe. Lakini kuna timu leo hii nikaenda kucheza na ndio hicho sasa, nikipewa niendelee kwenye ligi kuu haitotoboa, kwa sababu sasa nitafika kwenye stage ambayo kocha sasa inabidi nitumie akili. Ndio hapo nakuja kwenye mechi ya Singida na Rayon Sport. Ni quality kama hiyo ambayo mimi niliyosema kwamba tu quality ya Singida iliamua Singida iende kwenye hatua ya awali, au kuna ufundi wa Miguel Gamondi ambao uliongezeka pale na kumfanya Singida afike hapa alipofikia.
Vyote viko humo ndani. Rayon Sports sio timu nyepesi, hilo ulijue pia. Yes, ni timu nzuri, ina wachezaji wengi wenye quality, madaraja yao makubwa. Sawa. Olivier Yusuf, wana Habedi Bigirimana, ni wachezaji wenye experience, wameshacheza viwanja vingi vikubwa. Pavelh Ndzila yule golikipa wao, golikipa katoka APR yule. Ni golikipa mkubwa sana. Kwa hiyo wana qualities, hiyo ni baadhi tu ya maeneo ambayo nimeyataja. Lakini wana quality Fainganye hiyo mechi ya kucheza kwa sababu alikuwa na injury huyo Msenegali anafunga huyo. Hakuwepo kwenye zile mechi. Lakini wana wachezaji wengi wazuri ambalo daraja la Singida ni kubwa kidogo, sawa, ukilinganisha na wao. Lakini kwa sababu Singida wana plus ya kuwa na kocha mzuri, kocha wao wale anaitwa Lotfi. Yule Lotfi ni Mtunisia, hana experience yoyote kufundisha timu kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo hii ndio timu yake ya kwanza anaipeleka huko. Sawa. Kwa Miguel Gamondi experience yake ni kubwa. Kwa hiyo Gamondi maybe asingekuwa Gamondi usingeona kile kitu kikitokea. Yaani hizo qualities zenyewe usingeziona zinaamua. Lakini ukija kuangalia magoli yenyewe ambayo yamefungwa, kuna ni magoli ya kimbinu, ni magoli ya kocha. Sawa? Kuna goli alilifunga Idris Diomande. Alipiga mpira hivi. Ule ni mpira wa pili ambao umetoka kwa alikuwa Elvis Rupia. Rupia ndo alifanya setup ile jamaa akaenda kupiga mpira na akaja kambani. Sasa huo mpira ya pili ni vitu ambavyo vinafundishwa mazoezini kwamba Elvis Rupia angaika na hawa mabeki. Mipira ya pili dondosha kwa hawa watu hawa nyuma yako, wataokota, wanaweza kutumia hizo kama advantage. Kwa hiyo unaweza kuona ile goli la quality. So, ukisema goli za quality maana yake magoli yote ya quality tu. Yote. Lakini ukija kuheshimu taaluma kwamba hii nafasi inakuwa created baada ya mipango ya mwalimu according to namna ambavyo kamsoma mpinzani, ndio utakuja kuheshimu taaluma ya watu. Goli ambalo linafungwa na Anton Trabi. Pavelh Ndzila aliudaka ule mpira akaukosa. Baada ya kukosa umemweka kwa nyuma, umemkuta Anton Trabi, yeye akapressa kwenda kufunga. Si ndio? Mpira wakati unaenda kwa golikipa, Trabi pale alikuwa anafanya nini? Mpira ulikuwa unaenda kwa golikipa, sangeweza kutoka kwenye kituo, asikae pale. Lakini kwa nini kasogea pale?
Tena yeye ni mlinzi wa kati,
Yes, kwa nini kasogea pale? Hiyo ni mipango ambayo anaichezesha.
kwamba ikitokea
Trabi ni mlinzi wakati anafunga kwenye mechi zaidi ya moja. Si ndio? Sasa kama anafanya hivyo vitu vinajirudia, maana yake ni mipango ambayo inatengenezwa.
Anapewa mwalimu anapewa maelekezo kwamba itakapotokea incident fulani inabidi uwe sehemu fulani.
Yes. Yeah.
Okay, mechi ya KMKM na Azam ni mechi ambayo kama imechukuliwa poa, lakini kwa haraka haraka na kwenye kumbukumbu zangu Azam ashafungwa na KMKM sio mara moja, zaidi ya mara moja.
Ndio.
Like kwenye Muungano Cup shawahi kucheza akafungwa. Yawezekana inaonekana mechi rahisi, hauoni kwamba inaweza kuwa ni mechi ngumu kwa sababu wanakutana watu ambao wanafahamiana, kwa sababu in a simple way ni timu za Tanzania zinakutana, yani watoto wa nyumbani, yani kama wewe mbwai wewe mbwai.
Yeah, sure.
Huoni kuna namna mechi inaweza kuwa ngumu kwa Azam?
Of course, no way ya kusema mechi rahisi. Mechi ni ngumu. KM
Watu wengi wanachukulia poa kwa sababu ni KMKM inatoka Zanzibar, kwa sababu watu wengi wanaamini ligi ya Zanzibar ni dhaifu.
tukienda kwenye suala la mtazamo wa nje, Azam ana nafasi kubwa zaidi ya KMKM. Huo ni uhalisia. Sawa? Kwa kumention vitu vingi inabakia kwa fact. Lakini tukienda kwenye opinions, tutazungumzia football, tutazungumzia KMKM. KMKM wanazidiwa quality na Azam, lakini KMKM wanaweza kuwa na spirit tofauti. Maana kuna quality afu kuna spirit. KM wanaweza kaja na spirit tofauti kabisa wakataka hiyo mechi. Mind you, KM wanajua kabisa kwamba akimbiti huyu kwenda mbele mbele kuna dola 100,000. Sawa? Wanaitoa CAF. Over milioni 240 huko inatolewa na CAF. Sawa? Kwa wachezaji. Amini kwa timu.
Kwa timu.
Sasa maana yake nini? Wachezaji wa KM pia wanataka rekodi kwamba finally na sisi siku moja tuliingia group stage. Umeelewa?
Hivi kuna timu ya Zanzibar ishawahi kuingia group stage?
Ya michuano ya CAF. Imewahi kufika mpaka nusu finali.
Ah. Sawa.
Mbona ulizi?
Ni timu gani?
Malindi mwaka 1995.
Kwa miaka hii 2000 na
Hapana, kwa miaka hivi karibuni sidhani kama kuna timu ya Zanzibar imefika group stage.
kwa yawezekana wakasema huyu tumemkuta nyumbani huyu.
Ila timu kubwa za Zanzibar za maeneo mengine zishawahi kufungwa ndani ya Zanzibar.
Matimu makubwa the like of Kaizer Chiefs wamewahi kufungwa na Zimamoto pale Zanzibar. Yeah. Kwa hiyo ukipima eneo la mechi, Azam ana nafasi, lakini lazima waheshimu KMKM kwa sababu wanajua kinachofuata baada ya Azam sio Zamalek, sio Ahali, ni group stage. Umeelewa? Kwa hiyo wote wanagombania group stage. Kwa hiyo mechi haiwezi kuwa rahisi kwa namna yoyote.
Sawa, kwa kumaliza ya mwisho hii. Hao Yanga na Simba tunafahamu. Yawezekana ikawa ni pai, labda itokee bahati mbaya kama ulivyosema. Ipi mechi bora kati ya hiyo michezo minne? Miwili ya Champions League, miwili ya Confederation.
Mechi zote ni bora, lakini kwangu mimi naona mechi ambayo itakuwa na mvuto, tutarajie mechi mbili hizi zitakuwa na mvuto sana.
Ipi ya Simba na Yanga?
No. Simba hana mechi yenye mvuto kwa Nsingizini Hotspurs. Sidhani. Yaani sidhani kama Nsingizini Hotspurs wanaweza kumbana mbavu Simba. Wanaweza tu kuleta ubishi ubishi, lakini sio kumbana mbavu Simba, sioni.
Silver?
Silver Strikers kwa Young Africans na wenyewe sioni. Yaani kwenye makaratasi Simba na mechi rahisi, Yanga na mechi rahisi kwenye makaratasi. Labda kwenye picha waje kutu prove wrong. Lakini ikija kwenye muktadha wa Azam na KM, hiyo mechi nzuri, mechi ngumu.
Hiyo mechi ngumu hiyo.
Mechi nyingine Black Stars na Flambeau du Centre, hiyo ni mechi
Kuna mechi ambazo tunaweza kushuhudia magoli zaidi ya matatu. Yaani labda KMKM akapigwa 5 na Azam.
of course ni vitu ambavyo vinawezekana kwenye football. Sasa unaweza mkacheza tu dakika 3 mna already ni vitu ambavyo vinawezekana, lakini kwenye uhalisia ni ngumu. Mechi ya Singida na Flambeau du Centre, hii mechi ni ngumu sana. Wale bwana nimewaona kwenye mechi zao zote mbili ambazo wamecheza na Al Akhdar wale wa Libya, pumzi ya moto waliopelekewa pale Intwari, sawa, Burundi, pumzi ya moto ambao walipelekewa kwao mpaka najiuliza hii Flambeau kitu gani special ambacho wako nacho? Nimekuja kufanya research kwamba timu yao wameitengeneza muda mrefu. Misimu miwili nyuma nilikuwa nawaona wanacheza na Sundowns, walikuwa wanachezea hapa Azam Complex. Walifungwa ile mechi nakumbuka magoli 4, lakini walikuwa wanacheza kandanda safi wale Flambeau du Centre. Msimu huu wapo tena. Kandanda wale wapigia Al Akhdar ni taa mbaya kwa Black Stars. Kwa hiyo Black Stars wasiingie kimazoea wakaona hawa Warundi hawezi kutufanya kitu, waende na heshima kubwa, na heshimu sana Flambeau du Centre. Lakini kwa picha ya juu timu zote nne za Tanzania na za Tanzania bara naziona group stage.
Shukrani sana.
Asante sana.